Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na Dr. Kumbuka, mtu mwenye shughuli yake na jambo limekuwa jambo kabisa. Hongera sana.
Asante.
Nadhani uliwaahidi siku ile pale.
Ya, niliwaambia kwenye press conference kwamba itakuwa ni siku ambayo ya kihistoria, na mimi sio mwongeaji, nyinyi wenyewe ndugu zangu waandishi wa habari mmeona historia leo ilivyoandikwa. Mtaona jinsi gani tumefanya utofauti kwamba Kibao Kata watu ambao wanachukulia poa kama burudani ya Kiswahili, lakini imepelekwa kwenye hadhi kuletwa ndani ya Mlimani City.
Na leo bwana, tumepata surprise kubwa sana ya chakula ambacho chakula cha Kiswahili. Kumbuka, mimi sitaki niwaeleze wa Tanzania, lakini mimi binafsi nimeenjoy sana chakula cha Kiswahili.
Mimi kweli swala chakula ndio nafungua buffet. Hicho kutana nacho Mungu anajua. Mariam na Kitasa, shikamoo.
Kumbuka hii imekuwa ni Kiswahili zaidi kwa sababu mimi binafsi na ndugu zangu waandishi wa habari wenzangu tulifika kwenye
Mkajua mnapata pilau, mngezea mapilau. Bwana mimi kweli kabisa, mimi niwaambie kitu kimoja kizuri. Mariam Chozi na Kitasa wanawake kujiita majangili. Chakula kilikuwa kingine ambacho mimi nilikuwa najua na kuta chakula kingine. Ila kuta speed na head office. Shikamoo.
Umechoka.
Shikamoo.
Yeah. Okay, utofauti wa shughuli ambayo tumeona umefanyika hapa Mlimani City, lakini watu walikuwa na comment kwamba leo kulikuwa na shughuli nyingine ambayo inafanyika, ndugu yetu ambaye mimi sipendi kumtaja sana, lakini tumeona baadhi ya clip naye zinatembea akionyesha naye kama ametoka kama na machozi huko aliko.
Machozi ya nini?
Sijui alikuwa analia kwa furaha, sijui labda alikuwa anaona kitu gani.
Mimi sijamuona, labda mtu analia kumbe labda amekata vitunguu maji vimeingia kwenye macho. Mimi sijamuona, lakini najua jambo liko Mlimani City na jambo nadhani niseme yake. Jambo liko kwa ukubwa na limeenda kwa ukubwa. Umeona umati, umeona jinsi gani, na ni wa promise kwamba tunaenda Dodoma, mambo Dodoma, Mwanza, Mwanza Arusha.
Dodoma ya. Kwa hiyo ni mwendelezo.
Ni mwendelezo, lazima Waswahili wenzetu wa Dodoma wanaotazama kupitia vyombo vya habari mbalimbali ambavyo ziko hapa, media mbalimbali, aweze kuona nao burudani ambayo iko inaendelea Mlimani City.
Kumbuka hakuna taratibu zozote labda za kumuita Chioma na kumjoin kwenye hili kwa sababu ni familia, unajua. Yaani Mswahili mwenzenu.
Sasa mimi sio mimi kitu ambacho nilikuwa naangalia, labda nikueleze, sio mtu wa karibu kwangu. Mimi nilichokuwa nakiangalia ni sitaki kuingilia vitu vyao wao wanawake. Why, kwa nini tumefanya Mlimani City? Kwa nini Kibao Kata cha ukata mwaka? Kuna mambo mengi yametokea mwaka huu, unajua eh? Lakini tukasema hapana, yote kwa yote Mwenyezi Mungu anatupenda, bado tupo na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. So tukasema tuwezi mwaka huu kumaliza hivi hivi, lazima tufanye kitu ambacho kitatufanya tufarijike. So haikuwa siku nyingi, lakini zilitetemesha. Kwa hiyo mimi kwangu na Kibao Kata kwangu kwamba vile siku kusema kufunga mwaka, tumefunga mwaka, tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea, lakini bado nchi yetu iko salama, ina amani na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo sababu ya kumweka hii shughuli ni ya kwangu. Sababu ya kumweka Mariam Chozi na Kitasa, Mariam Chozi alienda kutunza milioni 17 na iPhone 17 wakati mwenyewe ana iPhone 15. Mimi nikaipenda hiyo story, nieleze leo. Kwa hiyo nimeona huyu mtu gani wa ajabu anataka kutoka 17, yeye mwenyewe ana 15. Kwa hiyo nilikuwa kwangu mimi zote story. Na akaigaje Kitasa, Kitasa akampelekea tuzo Mariam Chozi ya kumtuzaji bora wa mwaka.
Bora wa mwaka.
Kwa hiyo nikasema hapa kuna kitu tukifanya hiki na hiki.
Kuna kitu.
Kwa leo ilikuwa ni usiku wa tuzo ndani yake ambapo Mariam Chozi anasherehekea nini? Tuzo.
Anasema tuzo yake, okay.
Tukasema hapana, ukisha unasherehekea tuzo, kwa nini ufanye kwa udogo? Bora tufanye kibao kata cha kufukata mwaka. Ndio sababu hiyo.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Idea nzuri sana.
Yeah, lakini story yao ndio imeleta hiki kibao kata.
Okay.
Sio mambo yao, sio na huyo dada sio mtaja, mimi sitaki kuyajua. Ila story ya wao kwenye matuzano ndio imeleta hiki hapa leo.
Lakini unatamani ile bifu ambalo watu wanalizungumza liweze kuisha. Unatamani
Mimi sitaki kujua vitu vya wanawake, mimi siviingiliagi. Wakiuana, wakirogana, wakitaka kuchizwa, watajua wenyewe na laana zao. Mimi siingiliagi hivyo vitu. Mimi binafsi tu ninachotaka maisha mengine yafanye nini?
maisha yaendelee.
Yaendelee. Yeah.
Sawa. Ndugu yako bwana Harmonize, nadhani wewe umekuwa ni mtu wa karibu sana. Tunaona penzi limekuwa shata shata Zanzibar huko, watu wakawa wana ball kama watu wengine wakawa wameweka comment kwamba bwana, sasa hivi mbona penzi kama limerudi kwa nguvu sana. Kumbuka huyu hapa neno gani la kutuambia?
Hali kama mlivyoiona na nathibitisha mimi nikiwa nimeongea na Kajala mwenyewe. So hata ningekuonesha chati zetu na Kajala, mimi nilimuuliza nikajua ni story au labda kutrendisha ngoma mpya yake Harmonize na Mbosso, lakini nimekuja kuona kitu ni reality.
Na harusi soon. Hiki kitu ambacho nimethibitishiwa na Kajala, na mimi nikiwa kama unajua Kajala ni mtu wangu karibu sana, tunaongea vitu vingi. Mimi napenda kuongea vitu kwa uthibitisho. Leo tu katoka kunipigia Kajala.
Hebu leo tuonyeshe
Hapo utamuona, mimi siogopi. Utaisoma hapa kama unajua jana. Huyu nani?
Kajala Masanja kweli kabisa, naona kabisa polo hapa ni
Ameniambia sio. So mtu wangu. Kwa hiyo na amenithibitisha kweli na penzi na Harmonize lele lele, penzi limerejea kama vile maji ya kilikuu. Maji yamerejea, ndio penzi la Harmonize na Kajala limerejea. By the way, nimemwona ndugu yangu amechagua sehemu ya furaha anayoitaka. Kwenye maisha mimi simuingiliagi mtu kama anachagua sehemu yake ya furaha. So nilipata maswali mengi na ndio maana nikaongea naye muda mrefu. Lakini mimi naangalia furaha ya mtu ambayo anaitaka. So ukimwangalia Harmonize kuna kitu alikuwa na miss. Afanye yoyote ila kuna miss, kuna vitu ambavyo alikuwa hawezi ku disconnect. Unaona vizuri eh? Akuconnect, alikuwa na disconnect. Kwa hiyo ukimwangalia Kajala ulikuwa unamuona kama vile hayupo, lakini unaona kwa uwiano wao umerudi sasa. Nchi nzima inaongelea wao. Kwa hiyo kwangu mimi nasema nawatakia kila la heri, na ndoa naijua siku gani, sawa, na itafanyika wapi najua. Na leo tu nikupe habari, leo ilikuwa siku ya kwenda kupeleka mahali Kimara na kupeni hizi exclusive ambacho hamna mbea yote anajua. Sawa, mimi nikwambia ni mimi. Kwa sababu jambo langu ningekuwa Kimara napokea mahali kama mkaja wa kaka kutoka kwa Kajala. Kwa hiyo mambo mazuri na I hope ndoa itapita muda mrefu na Kajala pale mjamzito. Asanteni.
Ya, kumbuka hili jambo mbona kama unatushtua.
Nimemaliza hivyo.
Vipi kuhusiana na Paula?
Paula fanya nini?
Naye atakubali ni sawa.
Sasa flyer mamake atampa. Paula si mtoto.
Mtoto.
Anaonekana kama ndio.
Hapana, mbona yeye amechagua flyer kwa Marioo?
Lakini inaonekana kama ndio kikwazo.
Na Paula ana kikwazo. Paula hawezi kumwingilia mamake. Yeye anachoangalia tu flyer mamake. Paula ana shida. Unaona Paula ana shida? Paula fuatilie ukatulia na Omari, amwache naye Kajala na Rajabu, maisha yaendelee.
Mjukuu kambeba leo bwana.
Ana shida. Ama ana shida. Mke wangu mwenye kuoa ana shida. Kwa hiyo wala hamna shida.
Kumbuka Harmonize anaonekana akiwa na Kajala kuna vitu vingi vya muziki vinapanda sana.
Vinapanda na anaenda.
Na watu wengi wanasema nyota ya Harmonize na Kajala zinaendana sana. Unaweza ukatia neno kwenye hili?
Nyota ya Kajala ni kubwa kuliko Harmonize. Harmonize hana nyota hiyo. Nyota yake ya miogo kupenda na wanafunzi. Nyota ya Kajala ni kubwa. Ndio maana unamwona anaenda, anarudi kwa Kajala. Anajua hiyo ndio daraja.
Nyota ya Harmonize?
Nyota yake ya miogo kupenda na wanafunzi.
Kumbuka wanazungumzaji wale ambao wanasema kwamba kuja kwa Kajala sio bure pale.
Ajifanya nini?
Kuna namna pale.
Kajala alimove maisha yake. Gari kuona anaendesha gari nzuri. Sisi tuliona. Sasa kwa kula bata. Wala sema tu nikwambie hivi. Wawili wakipendana adui hana nafasi. Wale wanapendana, tuache unafiki, wanapendana kweli na wanatakana kweli. Na kila mmoja anapata hisia akimwona mwenzake, anapata mchecheto. Unaona vizuri, anapata msisimko, anapata andas. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo bwana Rajabu kote kwa anapita, lakini alikuwa apati kufika mlima Kilimanjaro kwa bibi Kajala. Bibi Aisha jina jipya. Na wamesema ala niache bwana Bi Aisha.
Aisha sasa
Bi Aisha. Tembeni naye alafu zote za kweli sasa.